Hoe una expect tufanyie?
What?
Damn. Umenitaji? Hebu rudia.
Si we ni hoe, si ni ukweli?
Rudia.
We ni hoe.
Mimi.
Eh.
Shu, sasa.
Poa sana.
Hi Nasha.
Poa.
So, hi, mnakaa poa.
Asante.
So, welcome to the show. Sasa Bridget, umeamua kuleta Nasha hapa na hajui why she's here. So tunataka tumwelezee kwa nini ako hapa leo.
Nimeleta hapa Nasha kwa sababu like TUNASHARE boy na for the past 6 months tuna share boy.
Wait, what? Mko na
Yeah. So like boy huu boy nimefeel siku hizi like ani text. So like nilikuwa nimeleta hapa Nasha ndio tujue what's the problem juu like huwa namtext ana reply in the next 5 hours.
We, yani mnashare mtu mmoja.
So Bridget here, she's my best friend.
Eh.
So tuli agree that tutakuwa tuna date Ken. We date the same guy. So me na Ken actually we are okay. Mi sikuwa najua kaa wako na shida, but mi na Ken we are okay.
So you are okay. Like, hebu kwanza nielewe hapa. So wewe uko na Ken na wewe uko na Ken.
Yes.
And you are okay with that because you guys ni my best friends.
Yeah. Yes.
We, mmekuwa best friends for how long?
For long sana, like 2 years hivo.
We, guy, me hata I don't know what to think right now. So sasa shida iko wapi? Is it ni juu Ken sasa hatia akuongeleshi?
Eh, hata mi nashindwa nini. Unajua like Ken, yani sijui alianza lini but mi na feel ni Nasha ndio shida.
Ah.
Ne.
Na wewe, what do you have to say about that?
Ken is okay with having both of us. So ka yeye kama afanyi part yake kama dem ya Ken, it's her problem. Mi kama na play part yangu, that's why unaona Ken anakam kwangu, unaona? Yeah. So maybe Bridget na Ken they wako na issues zao, wa solve issues zao, wache kunidrag kwa issues zao.
We? So like we anasema ati we you are not playing your part as Ken's girlfriend, that's why.
No, mi nafanya kila kitu. Like mi hufanya kila kitu, akiniita kwake huwa naenda, like akiniambia twende date huwa naenda, anything yenye huwa anataka mi huwa nampea. But recently amekuwa tu ule msee nikimwambia akuje kwangu anasema I'm busy au sijui nini, nikitext Nasha ananiambia I'm busy tu. So mi nimekuwa nikishindwa ni mbaya na hao wasee. Yeah.
Na wewe una feel kama maybe wanataka kukutoa kwa hiyo equation wabaki hao wawili ama?
Yeah, mi na feel kitu kaa hiyo. By the way, kuna best friend yangu aliniambia ati amekuwa akiwaona pamoja sana kwa Nasha. So mi nataka kujua kwa nini Ken ananiacha anaenda kwa Nasha na tuliagree yeye ni wetu sisi wawili.
We? Let me ask this question. So how do you share this person? Anakujanga kwako mara ngapi na kwake mara ngapi? Kuko na hiyo schedule ya Ken anafaa kukuja kwangu hizi siku na hizi siku ama how does it work?
Yeah, so actually mi na school, so Ken hukam weekends, lakini mostly wanashindanga na Bridget. So I don't understand how Bridget anasema ati Ken ako na more time kwangu kumliko. Una get?
Na wewe on your side mna hiyo sasa yeye juu ni during the weekends, during the weekdays anakujanga kwako ama mnakuanga pamoja?
Yes, huwa anakuja kwangu ama mi naenda kwake, lakini anakujanga like anakaa 30 minutes pekee, alafu ananiambia iko place nataka kuenda. So mi huwa na assume anaenda kuona Nasha.
Na mapenzi mapenzi hivi ziko ama?
Eh, hapana, aliacha kitambo.
Eh.
Eh, hadi siku hizi naanza kusikia nikaa niko single.
We? Na wewe mapenzi mapenzi?
Eh, iko sana sana. Actually aliniambia atani introduce kwa wazazi wake. Eh, so I don't know if kama aliambia Bridget the same thing or
Wewe uliambiwa the same thing?
Never, aliniambia tu tupeleke tu slowly atanitell. Wa.
So sasa wewe una feel like what is the problem hapa because huyu clearly ni kama anasema hajui.
Mi naona nikaa ni yeye ananinyang'anya Ken.
Mi siwezi kunyang'anya Ken actually cause tuli agree mimi na wewe tutakuwa tukishare Ken, una get? So wewe ndo unajua mbona Ken anakuja kwangu mostly instead akuje kwako.
Sija do anything wrong.
Au perform duties zako kama manzi yake, unaona? So ufai kunijudge.
Cheki, mi nimedo kila kitu. Mi nimedo kila kitu like mi nampeanga time yangu yote. Kila kitu. Hadi nilikuwa nimemuuliza kama anaweza taka like twende tuone mapero wangu, akaniambia sahii hayuko sawa, tuongoje kidogo. So mi nikamwambia ni sawa. Eh, all of a sudden naanza kusikia siku hizi wewe sijui anashinda na Nasha kila pahali.
Actually Ken aliniambia we ndo unamplay ati sijui uko na boy sijui anaitwa Kevo, aliambiwa oh sijui we na Kevo you've been hanging around Kevo anakuja kwako. So mimi kama boy amekuja kwangu akiwa depressed, mi ni nani? Sina.
Damn. Mi Kevo ni like Kevo hata tunanga kitu na yeye.
So we
Kevo ni classmate.
Kevo ni classmate yako?
Eh.
Na Ken amesema alikuambia wewe.
Yeah.
Ati aje?
Aliniambia that huyu na Kevo wamekuwa wakihang around na Kevo anakuja kwa Bridget kila time. So kama hadi kama mimi ni boy, unataka ni expectaje boy mwingine akikuja kwa manzi yangu nitafeelaje?
But si tulisema ni nini, kila mtu akuwe faithful. So Kevo anakujanga kwangu kufanya saino, like kutumia lapi yangu juu ye hana.
Ni assignment gani hiyo inafanyangwa usiku na uko na boy?
Sasa daytime si anakuanga na dem yake. Siwezi mforce akuje daytime.
Sasa unaweza explain hivyo Ken, umwambie Kevo anakujanga kwangu juu ya assignment na ako na manzi yake, boy atakubali aje?
Mi naweza muonyesha, hata niko na evidence. Kwangu kuna kuanga na CCTV. Mi naweza muonyesha. Mi hata tuguzanangi. Mi na Kevo hatushikani. Mi nakwambia ukweli. Kevo and I is a no-go zone. But though msee anakuanga ameuma nje. So mi like mi na Kevo hapana, siwezi acha Ken.
Oh, so mkitembea huko kwa barabara mko mmeshikana mkono, anakwanga bado ameuma nje. Tulishaambiwa story zote by the way. And actually that's why Ken is close to me kwa sababu ananitrust. Unaona?
Okay. Nimekuambia mi na Kevo hatufanyangi kitu yoyote. So like hata tukionekana kwa streets, hiyo ni tu ubest hivi. Nothing else.
Unajua umekuwa best yangu sana na actually mi siwezi kugeuzia juu tuliagree. Mimi na wewe tuna date Ken, si ndio? But sasa mbona uchukue uingishe Kevo kwa hii nini yetu, kwa hii mix yetu?
But sasa unajua like tuliambiwa na lecturer tunafaa kusaidiana. Sasa kama msee ana lapisi anakuja kwangu.
Sasa if you're a hoe, una expect tufanyie?
What?
Damn. Umenitaji? Hebu rudia.
Si we ni hoe, si ni ukweli?
Rudia.
We ni hoe.
Mimi above all people Nasha, juu ya Ken unaniita hivyo.
Eh. Juu ya hadi sijui nikwambie uko na Kevo, mara sijui ati sijui shule yenyu wewe ndio sa ule bad girl, wewe ndio unajua kuwa mix. Si ndio? Alafu unakuja kwanza umeita watu hapa kuja waniambie nini? Na wewe mwenyewe wewe ndio unajua nini mlifanyana na Ken.
Okay, iko hivi Nasha. I didn't do anything. Pointless. Ni wapi uniget? Mi si malaya, I'm not a prostitute. Na siwezi cheat Ken, nilimwambia nampenda.
Na mbona Ken anakuja kwangu basi kuniambia oh Bridget ako hivi, oh ako hivi.
Si labda ni wewe. Labda ni wewe unampea hizo story ati huwa anaonekana na maboi.
Mi actually mimi na Ken hatuwezi kuongelelea cause akikuja kwako ni wewe na yeye, akikuja kwangu ni yeye na mimi. Unaona, una get? So kama mi kuna vitu mi umpea zenye wewe umpei, that's why ana appreciate mimi anakosa kukuja kwa. So mi hapo sioni shida mimi na Ken. Bedhi unaweza tuacha tunaweza endelea pamoja hadi sisi.
Ati umesema?
Unaweza tuacha.
Mi nimekuambia kitu moja Nasha, mimi siachi Ken. Na hata usikie hata kama utajinyonga, by the way, huwa nasaidia watu kujiua. Mimi siachi Ken. Hata kama tutauania hapa, mimi siachi Ken. Get it.
So unasema umwachi na ye actually yeye ndo ako kwangu, anakuja kwangu. Mi sijamtoa kwa kazi yake akuje kwangu ama kwa akuje kwangu. Ye ndo ujileta na miguu zake zote mbili anajileta kwangu. So una expect nifanye?
Do this. Tumuite tusettle hii case tu.
Sawa, muite, muite. Aseme I choose by the way. Hadi actually urafiki yetu itaisha hapa kama kazi ni kushinda tunabishania boy na tuliagree. Wewe kama uperform duties zako kama nzi yake, sijui mbona unaniita hapa na sijui mbona unaniharibia jina.
Mi sijakuharibia jina, mi nilikuwa nataka tu kujua what's going on between the both of you.
So wewe umesema like there's nothing between you and that other guy.
Hakuna kitu yoyote. Yeah, hata naweza onyesha CCTV footage, hakuna kitu yoyote.
Na sasa mbona mtu akuwekelea hizo vitu zote kama there's nothing?
Unajua like mi shule nasomea kuna kwanga na mademu wanipendi, so I'm sure ni hao walienda kuambia Ken hivyo.
Ah. So sasa na wewe how you don't have anything to do with their breakup ama yeye Ken kuto kuja kwa huyu?
Actually sina cause she's my best friend na tuliagree to date Ken sisi wote. Na yeye actually ako na the whole week. I only have 2 days, Saturday na Sunday na Ken. So ka yeye kuna venye ambambi, that's why unaona Ken ana chill mpaka saa to ifike ndo akuje kwangu. Na get.
You guys tell me what you think of this. Tell me what you feel about this story. Would you date someone now, your best friend? Ama like how does that even happen? That's we need from me, and as always, giving up should never be an option. Bye.